Huku Wakenya wakiendelea kuonyeshana mapenzi siku ya wapendanao kwa kuwapa wapenzi wao chokoleti, maua ya waridi na kuwapeleka kujivinjari, bintiye Rais Ngina Kenyatta na marafiki zake wametumia siku hii kwa kuwatembelea watoto mayatima na kuadhimisha siku ya wapendanao. Huku akiandamana na mkurugenzi wa shirika la Ahadi Kenya Bwana Stanley Kamau, mwanawe rais aliwabebea watoto hao zawadi kemkemu ikiwemo maua kama ishara ya mapenzi. Baadaye watoto hao wakaandaliwa vyakula na kupata fursa ya kula na mwanawe rais. Miano Mushiri amesema kama marafiki wa shirika la Ahadi Kenya wameamua kuadhimisha siku ya wapendanao kwa kuwatembelea wasiojiweza.
On Valentine's Day, make it very special for them. So grateful that we were able to give roses and shoes. For myself, is just to appeal to everyone. Now that you know what they need, they pay 15,000 for rent that they struggle to meet terms and conditions, electricity, food, water, all that needs to be paid. So I appeal to everyone that is able to reach out and watch this video, that we all come together and help in whatever way we can.
Na huko Kayole, wahisani walijumuika na watoto kwenye makao ya Baraka na kusherehekea siku ya wapendanao. Jane Mugo, mkurugenzi wa kampuni ya upekuzi ya Trimo iliyoko Thika, alitoa wito kwa Wakenya kudumisha amani na kupendana.
It's a day whereby watu wanaonyeshana mapenzi kwa wapendwa wale wanapenda, na kama kawaida mimi nikiwa mkurugenzi wa hii watoto ambao wanaitwa Baraka, tulionelea mimi na watu wangu ni maana kukuja leo ndio tuweze kuonyesha mapenzi kwa watoto ambao hawana baba na mama, just to at least kuwaambia kwamba hata kama wana wazazi, sisi ni wazazi wao, na tena kupitia back to the community.
Winnie Atieno, QTV.